Mmeumaliza mwendo mwaka huu, mlisema mtakuja kutetea kombe lenu, lakini mipango imekuwa tofauti. Binafsi unaizungumziaje timu yako?
Ya kiufupi tumeumaliza mwendo, tunarejea nyumbani kwa ajili ya mashindano mengine yaliyoko mbele yetu. Msimu huu wa Mapinduzi haukuwa bora kwetu, kuanzia mechi ya kwanza tuliweza kupoteza mpaka mechi ya leo tumeshinda japo goli moja, lakini pia halikuwa na maana tena kwetu kwa sababu tulishaaga mashindano tangu mechi ya kwanza. Kikubwa ni timu nayo inatakiwa ikatambue nini inahitaji kufanya. Unapojitoa kuingia kwenye mashindano, angalia unakuja na mfumo gani wa kiuchezaji au performance gani ya wachezaji. Tusidharau mechi ndogo au mechi kubwa, tusijaribu unapokuja kwenye mashindano. Naamini hata ili kombe nalo ni kombe kubwa tu na zuri sana. Kwa hiyo unapokuja kwenye mashindano, njoo ukiwa umejipanga na umejiandaa vizuri. Kama una wachezaji watumie, haina maana wachezaji ukaa jukwaani alafu timu inakuwa inacheza chini ya kiwango. Hayo mengine hatuyahitaji kwa sababu tulitarajia haya mashindano tufike mpaka mwisho na tutetee kombe, ila tusitoe sababu kwamba sijui kombe lina nuksi, sijui kombe lina nini wakati tumeshindwa. Tuongee tu uhalisia, msimu huu haukuwa bora kwetu. Timu imecheza chini ya kiwango, tumepoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili tumeshinda, lakini hauna maana pia kutupeleka mbele.
Quality wanasema ndio imesababisha Simba kutolewa kwenye mashindano. Quality ya wachezaji wenu ilikuwa ni ndogo sana, japokuwa wapo ambao wapo kwenye kikosi, wapo timu kubwa, lakini quality imewaangusha. Unazungumziaje hili?
Ya, hilo ni la ukweli na halina kipingamizi kwa sababu mechi ya kwanza tuliona tulicheza chini ya kiwango sana, tukaweza kupoteza mchezo. Hii yote inadhihirisha kwamba quality ya wachezaji wetu haikuwa bora, wachezaji hawakujituma na hawakujua umuhimu wa hili kombe. Kwa hiyo inafika mahali tutakuja kuwaona wao hawana maana wakati bado wanachezea Simba Sports. Kwa hiyo wanahitaji jitihada ya kurejea vizuri, kupambana. Kama kuna ambao wameshaumaliza mwendo Simba, na wenyewe watakuwa kutupisha maisha mengine yaweze kuendelea. Ili inapofika kwenye mashindano tufanye yaliyokuwa bora na mazuri zaidi.
Unahisi kama ungepewa panga kwa kikosi hiki kilichokuja Zanzibar, ni nani angetakiwa kubaki?
Mimi nafikiri baadhi ya wachezaji siwezi kuwataja. Unajua unapoanza kuwataja majina, mimi ni mwanachama na ni shabiki wa Simba, hii ndio timu yangu. Napoenda kuikandamiza sana, ila napaswa tu kusema ukweli kuwa timu ilikuwa chini ya kiwango, haijacheza vizuri. Lakini sina mamlaka ya kumkata mchezaji au kumuondoa mchezaji katika kikosi, kwa sababu pia waajiri wapo, wanaona, na sisi pia mashabiki na wanachama tunaona. Hii si kazi yetu, kazi yetu si ni ya kuzungumzia tu timu yetu inapofanya vizuri na inapofanya vibaya, lakini mpaka leo hii kufikia hatua kumkata mchezaji jina, nitakuwa nimevuka mipaka nafikiri ya timu yangu.
Kocha Roberto unamzungumziaje? Ameiona Simba leo, watu walitegemea angekaa kwenye benchi, lakini bado ameendelea kukaa jukwani kuitizama vizuri.
Mimi nafikiri nashukuru kwa kipindi hicho alichokuja kaiona Simba na kaona wachezaji na kaona mapinduzi yalivyochezwa katika hizi mechi mbili. Kwa hiyo na kama lile swali ulivyouliza, yule ndo mwenye mamlaka, anaweza akaamua nani akatwe na nani abaki, kwa sababu kocha mkuu amekuja kipindi muafaka, aliyekuwa bora, mimi nafikiri ataendelea na kikosi. Mwalimu mgeni anapokuja lazima naye achuje wachezaji wake. Kwa hiyo naamini atakuwa kocha bora, atakuwa na msaidizi wake Juma Mgunda. Sio kwamba sio kocha bora, ni kocha bora, na nikiangalia viwango, japo yule ni mzungu ni Mtanzania, lakini quality za ukocha zote zinakuwa ni bora. Kwa hiyo mwendelezo utakuwa mzuri, tunamtakia tu heri. Kikosi kakiona, yeye ataamua. Dirisha dogo uzuri bado halijafungwa. Ataamua ni nani aendelee naye na ni nani anaenda kwa mkopo na ni nani anaongezwa katika Simba Sports. Namtakia tu heri kocha wetu Robert.
Kesho ni kesi ya Feisal na Yanga pale TFF. Binafsi unataka kusikia matokeo ya namna gani? Yanga washinde kesi yao ama Feisal ashinde kesi yake?
Kiukweli katika masuala ya kesi mimi siwezi kuyazungumzia kwa sababu mpaka sasa hivi sikufuatilia kiundani tatizo lilokuwa. Naona tu ni tetesi tetesi zinazungumzwa, lakini mpaka sasa hivi hamna taarifa iliyokuja rasmi kwamba mwenye makosa katika ile issue ni nani. Kwa hiyo kikubwa mchezaji anajua mipaka yake na anajua mikataba yake inazungumza nini. Na hata Yanga nao wanajua huyu mchezaji mikataba tuliafikiana vipi. Kwa hiyo kikubwa ni uungwana pia utumike. Feisal bado ni kijana mdogo sana, anahitaji kusonga mbele katika mpira wake hapa Tanzania, na sio ndani tu ya Tanzania bali mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati maamuzi yanapoenda kufanyika tutumie na ubinadamu kwanza, kwa sababu Feisal anahitaji kuendelea kucheza mpira na kuendelea kuenda mbali zaidi. Hataisaidia hiyo timu anaokwenda Azam au Yanga tu peke yake. Anahitaji pia kwenda mbali kwa ajili ya kujiendeleza kisoka zaidi. Kwa hiyo kama itatokea matokeo ni mabaya kwake watamkandamiza, mimi nafikiri lile panga halitakuwa zuri sana. Kwa hiyo fair itumike, waangalie ubinadamu na waangalie mikataba nayo inasemaje. Kwa hiyo siwezi kusimama upande wa Yanga wala upande wa Feisal, ila kikubwa watumie ubinadamu kwanza.
Wakati ligi inaanza mlituambia unstoppable, hamzuiliki wala hamshikiki. Mipango yenu ni kuchukua mataji yote ambayo Simba watakuwa wanashiriki, ikiwemo kufika hatua ya nusu finali ya Champions League. Mmeanza kudondosha taji la kwanza, yamebaki mataji mawili Lakini pia mna nafasi baada ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Unazungumziaje kauli ya mwanzo na mwenendo wa sasa hivi wa timu yenu?
Ile kauli tulizungumza na bado tunaendelea nayo kwamba tumeliangusha Kombe la Mapinduzi kama ulivyoona. Haikuwa rahisi kuamini kwamba Simba atatoka katika mechi ya kwanza, lakini pia hata waandaji wa mashindano haya wanatakiwa wafike mahali watafakari jinsi wanavyoanzisha mashindano haya kwa vigezo vile vya timu kuanza. Mimi nafikiri siku zote mpaka hata juzi nakumbuka kocha wetu aliojiwa akasema bado tuna michezo miwili mbele, kwa hiyo bado tuna nafasi ya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo waangalie ni jinsi gani vivutio vya huku Zanzibar kwa mashindano ya Mapinduzi ni timu gani na gani. Na pia hata sisi tunaoalikwa tuangalie tunakuja kwa mguu upi. Simba Sports imekuja kwa mguu wa wachezaji wachache, na wachezaji wote waliowaleta wengi waliwaacha nje, wakaanza na wachezaji ambao waliokuwa wakipumzika muda mrefu. Tumelipoteza kombe, tulianza na Unstoppable. Tutaendelea nayo kwa sababu tumelipoteza kwa uzembe wetu wenyewe, kwa udhaifu wa kikosi chetu kilichocheza hapa, hakikupata matokeo mazuri, lakini ile kauli ya kuendelea, tutaendelea katika mashindano yote yaliokuwa mbele yetu, ambao kuna NBC Tanzania Bara, kuna Azam Sports Federation na kuna Klabu Bingwa Afrika. Mimi naamini ili kuna kitu fulani wamejifunza hapa. Hawataruhusu tena haya yaweze kutokea. Kwa hiyo ni muda wenyewe kutafakari hii Simba ni Simba ya namna gani? Haina swala la kujaribu. Hakuna cha kwamba mashindano ni madogo au makubwa. Tunahitaji ule ukubwa wetu katika ligi ya Tanzania Bara au hapa Afrika tuiendeleze kwa kila kombe ambalo litakuwa mbele yetu.
Asante.